Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Fikra ya wananchi kule, wanapoletwa wale watu wanafikishiwa kwenye majumba, wengine wanakaa mle hawatoki, wengine wanasema wanatoka. Fikra ya wananchi wanadhani kwamba hawa watu wamekuja kwa ajili ya kuja kupiga kura. Ndio fikra ya wananchi kwamba wanakuja kupiga kura. Lakini ukiangalia kwa makini unaona kwamba kupiga kura kusingewalazimisha watoe lazima watu watoke Zanzibar kupiga kura. Angeweza kutoa watu Kawe wakaja kupiga kura hapa, angeweza kutoa watu Ubungo, baki huu sio uchaguzi mkuu, ni uchaguzi mdogo. Lakini ukweli halisi ni kwamba hii ni mobilization kwa sababu ya fujo, kwa sababu anajua akifanya fujo mtu wa Kawe akafanya fujo Kinondoni ni rahisi kumfahamu, na baadaye watu wanaweza kufanya nini? Wanaweza akamshughulikia wakimjua. Kwa ulete watu ambao ni wageni ambao wakimaliza fujo hiyo watarudi mbali, hawataweza kufanya nini? Hawataweza kushughulikiwa. Sasa hiyo kiusalama mimi naiona namna hiyo, lakini kitu ambacho ni cha kweli, wako watu wameletwa kutoka Zanzibar, wako kwenye magesti na majumba mbalimbali kwenye jimbo la Kinondoni. Wako watu 80 ambao nilisema toka majuzi ile, wako hapo, wale hawatoki hapo, vijana ya zamani wako pale. Sasa wanakuja kupiga kura, wanakuja kufanya nini? Lakini kilichotutisha sana ni jana kuona gari hilo likigawa mashoka na mapanga na nondo, kwa sababu haiwezekani mashoka yakaa yanakuja kutumika kufanya kampeni. Kwa hiyo tunaamini kwamba wiki ya mwisho hii kuna mobilization ya Chama cha Mapinduzi ya kutaka kuanza kufanya fujo, na wanafanya fujo ili Watanzania wa Kinondoni waogope kwenda kupiga kura, ili wao baadaye wabadilishe matokeo. Lakini tulishasema tumekuja tukawa tumejipanga. Kinondoni hatukuja bure, tumekuja tukawa tumejipanga. Ubabaishaji wowote hatutauruhusu na hautafanyika Kinondoni. Hatutakuwa tayari. Kinondoni tutapiga kura na mshindi atatangazwa. Nawashukuru sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.